Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hii ni pete tu. Afu nilikuwa nishazoea kuivaa hata sikukumbuka.
Hata kama mimi nitakununulia nyingine ivue, kwani lazima uwe nayo? Kwa sababu mimi ninapoiona hiyo pete nahisi kama upo nayo.
Asije siku moja akajua mimi na Abduli ni ndugu.
Vipi?
Vipi?
Ah, niko room huko nasikia kama unaniita, sio unaongea.
Ah, nilikuwa najaribu kumkumbuka Kabasele Mupanya, kuna nyimbo yake moja anasema boli ngoyo toboko na ya matoko fololo ya motema na ngai.
Unajua mtoto wa Kichaga, eh? Mchaga na kupika wapi na wapi.
Hatari.
Jamani, kunyweni, kunyweni mpaka asubuhi tunakunywa.
Acheni hayo mambo, kunyweni vitu vilaini kama hivi.
Afu wewe unajua unazingua sana.
Weka weka.
Wewe
Haiwezekani sisi tunywe vitu vigumu hapo wewe unakunywa vitu vilaini.
Unaanzaje kwanza kunywa vitu kama hivi? Hebu Sikilizeni sasa niwaambie nyote chafu.
Achana mawaini. Vitu vyenyewe vya bei hivi leo PDG.
Sasa. Kunyweni
Unakumbuka lile jigombe la siku ile?
Achana naye boya tu hapa tuna boss lady.
Wewe.
Achana naye.
Sikilizeni. Jamani kunyweni. Tusemelewe. Ah, je, vipi? Sikilizeni. Sikilizeni. Mimi ndo bosi leo naambia. Nimepata ng'ombe huyo. Nimepata ng'ombe nakwambia ninachuna hadi manyoya.
Unakamua yani.
Nakamua hadi manyoya yako.
Huu ndo wakati wetu, huu ndo wakati wetu.
Ndo wakati ukunyweni nakwambia leta nyingine. Leta leta. Unachelewa jamani.
Unacheka.
And I love you just like that, oh, like that, oh, like that, oh. Baby, love me, love me, love me, oh. I will never leave you lonely, oh. Baby, touch me, touch me, touch me, oh. Your love is the killing me soft.
Belinda.
Eh?
Mbona una raha? Eh? Mbona sijazoea ukiwa hivi? Chakula chenyewe umegusa tu kidogo, soda yenyewe hutaki kunywa. Zawadi nimekuletea zile nijua hata utafurahi, umeziacha kwenye gari. Eh? Shida nini mwanangu?
Sijisikii.
Hujisikii nini?
Sijisikii kula mimi.
Niambie. Labda sio wewe ninayekujua. Tangu lini? Nyumbani sasa hivi unaniamkia tu unakatisha huko, hata hatukai kama zamani. Una shida gani? Eh mama, wewe ndo mama yangu. Niambie mwanangu.
Mimi sina shida yoyote ila leo sijisikii. Sijisikii kula, sijisikii kunywa soda. Wala sijisikii kukaa sehemu kama hii.
Ah, kwani sasa shoga yangu umetuama?
Bwana, mimi sijawahama, kuna mambo nayafuatilia. Yakikaa vizuri tu nitakuwa nakuja.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ehe, vipi kuhusu swala la mtoto?
Swala langu la mtoto bwana, niliongea na mama. Mama akaniambia atanipeleka kwa daktari mmoja hivi alimsaidia kuhusu Ethan. Hey, alimsaidia kipindi akiwa na ujauzito wa Ethan. Kwa hiyo atanipeleka kwa daktari anaweza akanisaidia. Mimi nikapata mtoto, sika habari njema.
Haya, hongera bwana, nakuombea.
Lakini kwa nini ile swala la mtoto wako usimwachie Carlos na baba akakusaidia?
Najua hilo kwamba mimi siwezi peke yangu, lakini unajua mimi ni mzazi, umesikia? Napaswa kulifuatilia hili swala la mtoto. Alafu kizingatia kaka Carlos sasa hivi ana majukumu, umeelewa? Ana majukumu, ana familia, kwa hiyo sitaki nimsumbue. Itakapofikia Muda wa kumhitaji yeye haswa, nitamtafuta. Yule ni ndugu yangu, lazima atanisaidia.
Hamna bwana, waachie. Mwachie nanili, waachie wanaume wale. Unajua wale ni wanaume.
Cleopatra, ukija kupata mtoto ndio utajua uchungu hasa wa mtoto.
Belinda, kama nitakuuliza kwamba una tatizo na ukagoma kuniambia na tuko mimi na wewe tu, basi kuanzia sasa hivi kutakuwa kuna mabadiliko. Sawa? Unanisikia vizuri? Kwa sababu mimi sijawahi kufundisha kiburi, sijawahi kufundisha jeuri. Tunawasiliana vizuri siku zote. Sawa? Na kama ikishindikana kabisa, kuna mambo mengine yatabadilika. Magame yako yote, vitu vingine vyote navifungia. Laptop sijui nini zote nazifungia hadi unyooke. Sawa? Ah, maliza twende. Malizia twende.
Mimi sijisikii.
Siwezi kumwachia Carlos na majukumu eti mimi nikatulia tu kwa sababu nasubiri Carlos atanifanyia. No. Unaona? Siwezi.
Umekuwa mkali? No. Yaani mkazo kabisa.
Unasema hivyo kwa sababu gani? Hujapata mtoto. Siku ukipata mtoto ndio utajua uchungu hasa wa mtoto uko wapi. Samahani lakini.
Hamna shida, nishazoea shoga yangu.
Ila usijali, mimi naamini tu mtapata mtoto. Unajua Mungu ana makusudio yake bwana.
Naamini one day.
Anakunyima sasa hivi lakini mbele atakupa tu.
Ila hujui kwa sababu gani nakuwa na nimekosa kwa wakati huu.
Huwezi jua. Sasa kingine point kuu hapa ilichonileta hapa kwanza.
Sasa unashika nini? Niambie.
Carlos akifika, mwambie apokee simu yangu.
Hapokei.
Nimempigia leo kuanzia asubuhi mpaka ninapokuambia hivi mchana. Hapokei simu yangu. Ndio maana nimekuja hapa ghafla nikajua hata anaumwa.
Hayupo, katoka.
Karibu.
Asante.
Za kazini?
Salama tu, uchovu uchovu kidogo.
Ah, nakuona umechoka.
Naona nafanya fanya usafi.
Yaani nimechoka leo nilikuwa nafanya huku huku makabati kote kwa kuchafu ba.
Okay. Hujatoka?
Mimi hata sijatoka.
Kwa hiyo hujaenda popote pale?
Yaani si unaona muda mlivyoondoka? Mlivyokuwa msafi eh? Nimemfanya mote humu yani. Sijatoka leo.
Kwa leo utakuwa umechoka sana, mfanya kazi kubwa sana kufanya usafi humu ndani.
Yaani si nikwambiaje? So usafi tu, hata zile nguo ndani ambazo ni chafu kule ndani, zote nimezitoa nimezifua.
Hujatoka hata kidogo.
Mimi sijatoka leo, yaani nimeshinda nafanya usafi mote. Yaani hapa nimechoka. Unajua nimechoka mume wangu? Wewe acha tu yani.
Okay. Sasa hapana, nilikuwa nauliza tu.
Mbona kama hapo kawaida? Ah, ndio hivyo mume wangu, mimi sijatoka leo.
Sawa mama. Mimi nipo ndani.
Ah, nikuandalia nini?
Chochote tu.
Chochote.
Chochote.
Wewe na uchovu.
Asante.
Afadhali hajajua. Vitu vingine pressure jamani. Ka! Nikampikie.
Baby, leo vipi leo?
Leo nimekuwa mchovu, yaani sijui kitu gani kinachosababisha nimekuwa mchovu. Lakini siku moja moja kukaa nyumbani si kawaida.
Sio kawaida mwenzako, unajua ni kila siku busy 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 busy.
Siku moja moja nakaa nyumbani kama hivi na baby, nacheka cheka naye, nacheza cheza naye. Au hutaki niondoke?
Ah, usije ukaondoka. Na umbea.
Umbea gani?
Ah, nimekumbuka juzi wifi yangu alikuja, alikuwa na furaha mwenzio. Umemsaidia saidia eh?
Nani Sheila? Sheila? Ah, sasa hivi kachangamka kweli kweli. Yaani kama gari basi limewaka. Lakini pia mimi nafurahi kwa sababu anapokuwa na furaha na mimi pia kidogo nafarijika kwa sababu napumzika pia, mambo yangu kidogo yanakwenda sawa. Maki kipindi kile alikuwa ananichanganya nashindwa sijui hata nifanye nini.
Vizuri. Alafu mama kaniambia nijiandae.
Raha leo. Nina furaha. Kama sijui nifanyeje. Niruke ruke. Sijui nifanyeje. Furaha nimepitiliza.
Mama, unajua unani surprise. Sijawahi kukuzoea ukiwa hivyo, sawa?
Bora tena leo unione kituko, kwa maana sio kwa rai. Yaani nimedrive huko njiani ungeniona kama mweu. Nasema nini wai tu nikukute.
Alafu sio kawaida yako. Imekuwaje wewe unaniamsha asubuhi niweze kukupeleka kazini? Alafu mimi najua wewe ni muoga wa honi hizi pwa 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 huko barabarani, eh?
Nimeanza kuzizoea. Wewe si umenikariri, sasa hivi nazizoea hata kupiga honi na mimi nazipiga nyingi. Alafu leo nimetoka na gari ndogo. Kwa sababu ile kubwa juzi imenisumbua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sikutaka kuwa tena mtu. Maana nilikuwa nataka nikija yani nakuletea yani story yani ile yote pap, sio mara sijui nisindikize kwa fulani nikafuatilia kitu fulani. Mkanda mzima huu hapa.
Niambie basi, maana unaniacha njia panda tu.
Si unajua mamako eh?
Aha.
Kwanza mara mwisho tumeongea kuhusu biashara eh?
Ndio.
Sasa nimehangaika mwenzako, nimejituma. Panda huku, shuka huku, fuatilia sijui nini. Sasa yaani kwa kifupi tu nimefungua biashara nyingine, branch mpya.
Ha?
Mpya.
Branch mpya? Okay.
Hey, kama Robert vile angekuwepo.
Eh.
Kwa hiyo
Oh.
sasa ile branch mpya nataka kukabidhi wewe uisimamie mwenyewe. Mimi nitabaki kwenye zamani.
Kesho kutwa tunaenda hospitali kwa dokta kwa sababu ya ile kwenda kuangalia ile issue ya mtoto.
Kwa amesha confirm na daktari.
Kwa hiyo nitaenda.
Enda.
Tutaenda sasa, kwani tusiende?
Wewe bibi. Asante.
Umefurahi?
Nimefurahi, niache kufurahi. Siku zote nakwambia twende twende twende, unazungusha zungusha. Leo nimesikia raha sana mpenzi wangu.
Hamna, kwa sababu hilo swala ni muhimu hata mimi kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni lazima tuende wote.
Twende.
Umefurahi sana unaonekana. Kwa chako Mchaga, yaani unajua Mchaga una tabu sana wewe.
Kwa nini?
Basi tu kila nikikuangalia gari sikumalizi.
Unasikia raha?
Nasikia raha sana. Hapo mfanya nini?
Nilikwaruza. Kuna kitu kilinikwangua, sijui ni nini hata. Ngoja tu kushtukia baadaye.
La, umeumia.
Nitoe hichi hapa.
Pole.
Nitoe. Toe sasa taratibu.
Sasa ndio natoa taratibu.
Mimi?
Mbona unakuwa hujiamini? Si uliniambia unataka kufanya biashara?
Subiri kwanza.
Utakunywa maji lita 3 leo.
Funda moja la ziada. Jambo kuu la kwanza, naomba nitangulize shukrani ya dhati sana kwako, kwa sababu kuna watu wachache sana ambao wanaweza kusema asante pale wanapotendewa jambo jema.
Na kweli.
Jambo la pili, mama, nina furaha. Yaani najua nitacheka peke yangu sana leo chumbani. Na unajua wazi kabisa kwamba neno furaha lina tafsiri nzima ya maisha. Kwa hiyo hapa nilipo najiona kama nimezaliwa upya. Yaani najiona na mimi ndo na familia yangu tayari, najiona kwamba hizi furnitures ambazo kaziweka mzee, nyumba nzuri, ukiangalia inawaka, inameremeta. And yani sijui nikwambiaje.
Kama
Mama, naomba ninywe maji. Hebu endelee.
hawezi kuongea uache. So unajua kwa kukaa na wewe, saikolojia sijasoma eh? Lakini nimekufahamu kwa kiasi fulani mchakalikaji. Kwa maana nimekupigia debe kwa babako. Mgumu ile kuelewa kitu. Hatimaye kakubali. Kwa hiyo sitaki niangushe. Yaani nakuomba uifanyie kazi.
Naomba nikupigie makofi, naomba nikupigie makofi, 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 makofi. Njoo, njoo nikupe kumbato.
Kumbato.
Kumbato kubwa sana. Asante, asante mama.
Jiulize kwa makini, kitu gani ambacho kinakufanya wewe ung'ang'anie kukaa humu ndani?
Na wewe jiulize kwa makini kitu gani kinachonifanya mimi niendelee kukaa humu ndani.
Alafu unanijibu, yani unavyojibu ni kama mwanamke wangu wa ndoa. Ndivyo unavyojibu. Eh? Yaani umejiachia kabisa, unaona kama hii nyumba ni ya kwako, sio?
Nisikize nikwambie Lucas. Inawezekana mimi sio mke wako wa ndoa, sawa? Wala sio mwanamke wako yoyote, lakini nina haki ya kukaa ndani ya hii nyumba. Una mambo yangu haya.
Hivi wewe ni kabila gani?
Hatuongelei kabila, tunaongea swala la kukaa humu ndani.
Maskini wewe.
Kisha do.
Ongea kama mwanaume. Huwezi kuniambia kuisha. Ongea kwamba Kelly 1 2 3. Kukaa humu ndani.
Unachotaka ni nini?
Kukaa ndani kwako.
Kwa nani? Kwa faida gani?
Humu anakaa binadamu, anakaa wanyama.
Umetumwa wewe? Nakuuliza, umetumwa?
Siwezi kuishi bila wewe.
Na mambo matatu. Moja, sina ahadi.
Okay.
Mbili, sikupendi. Tatu, nina uwezo wa kuishi bila wewe.
Okay. Sasa mimi yageuze afu yapindue.
Next.
Mimi siwezi kuishi bila wewe na humu ndani sitoki.
Unajua kuna watu ni wewe. Hivyo wakati unazaliwa mama yako alikupa taarifa yako ya udogoni, ulikuwaje?
Kuna watu
Yaani mimi mwenzako hata sielewi. Sasa wewe tangu ndo umeondoka siku hiyo tumegombana hapa ndo umeondoka mpaka leo. Hata kupigia simu upokei, message ujibu, sio nategemea mimi naishije. Nitaka sijui kuniua, sio nataka niangalie nini.
Unajua mimi naangalia unavyolalamika, alafu vitu unavyo.
Nalalamika kwa sababu unaninyanyasa. Mimi nishakwambia mimi nakaa peke yangu, nimekaa kama mzigo wiki nzima, sijui siku ngapi zile. Sasa mimi nakaaje humu ndani? Nimekwambia nitafutie mtu nikae naye hutaki. Sasa hapa nikikwambia unaniambia mimi nalalamika. Sasa umeondoka siku zote hizo mimi nafanya nakula nini sasa?
Hem, ngoja. Wewe unataka ukae na mtu wa nini? Alafu kwanza unang'ang'ania houseboy. Kwa sababu gani?
Company.
Unajua hii tabia ya kung'ang'ania houseboy mimi inanitia shaka.
Basi njoo wewe.
Kwani mimi sipo?
Sasa wewe umekaa hizi siku zote ulikuwa umeenda wapi? Au nawe ndio ushapata mchepuko huko kwingine?
Nilikuwa nakuadhibu kwanza.
Kwa hiyo mimi sasa mimi simekukosea ndio nipa adhabu yote. Sasa wiki nzima hiyo mimi nafanyaje sasa?
Ufanyaje kuhusu nini?
Mimi nakumisi.
Sikia Brenda. Nilikuwa na stress.
Sasa stress sikija huko ndo zinaisha sasa.
Nilikuwa najaribu kuzipunguza kwa kukaa peke yangu.
Kwa hiyo ukikaa kule ndo unazipunguza.
mimi nilivyozaliwa mamangu alipigiwa simu tumboni kwamba unamzaa mtoto ataitwa Kelly, na ndio maana nikazaliwa.
Mm. Oh. Mm.
Na ndio maana nilipokuja kwenye nyumba yako wewe ukaniambia Kelly unanipenda, unanihitaji na uko lazima kumwacha Brenda ukae na mimi.
Mm. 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 Mm.
Sawa baba? Humu ndani sitoki.
Mm.
Ndio hivyo.
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja kizuri sana nikusaidie. Mm? Kuna nyumba ile ambayo tumehama kule. Bado ipo. Hiyo ni moja. Lakini ili kutokuleta mzozo kwenye familia, naomba nikupangishie sehemu nyingine ukakae. Alafu mimi no, sikiliza.
Na mimi
Naongea na wewe kama dokta. Naongea na wewe kama mtu mwenye akili timamu. Hatuongelee mambo yako ya kijinga jinga unaofanya huko barabarani. Sawa eh? Nataka nikupangishie ili iwe rahisi mimi kufika kwako. Unasemaje?
Lucas, unajua kuna muda mwingine huwa nakuona mzima. Kuna muda mwingine yani kabisa nakuona yani karibu wa muonekano. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ukanipangishie sehemu nyingine. Alafu unakaa wapi? Eh? Nakuachaje wewe hapa mwenyewe? Labda uniambie mimi na wewe tutoke humu ndani twende tukakae sehemu nyingine. Hapo sawa.
Alafu huyu
Ha? Sijui. Kwani mimi najua?
umenogea na nini kwangu wewe? Hmm?
Jiulize wewe umeninogesha na nini?
Hebu fuata ninavyokuambia. Fuata ninavyokuambia, uende ukakae sehemu nikupangishie, ukae sehemu utulie. Swala la mimi na wewe kuja au kutokuja tutakuwa tumeshalijua. Sawa?
Kwa najifungia chumbani kabisa, sitaki nani wala nani aje. Hata mke wangu ni usiku tu ndo anaruhusiwa kukaa karibu na mimi. Sasa sembuse wewe nije huku, usingenisumbua tu.
Aha, kwa hiyo mimi kisumbufu. Mimi kivuruge, si ndio?
Wewe kisumbufu.
Aha, kwa hiyo uliniadhibu uliniacha.
Mimi nikija huku ninakuja kupumzika, lakini uniachi nikapumzika.
Sasa sinakumisi. Sasa sinakumisi. Kwani leo umekuja nimetoka nimepona. Nilikuwa naumwa, nilikuwa na stress, nilikuwa nalala humu ndani kama mjinga. Naanza sijui niende wapi, siwezi.
Lakini unajisikiaje sasa hivi?
Nimepona.
Nafurahi.
Siumwi.
Nafurahi.
Alafu siku nyingine ukiniacha hivi wewe mimi nakwambia nitakufuata mpaka huko huko.
Lakini nilimtuma mtu aje angalie.
Wapi? Kwa hiyo unanitumia watu siku hizi wananiacha niacha.
Dokta aje akucheki, akutreat.
Wapi?
Unajua, anyway, usinifanye nikawa disappointed Siku nyingine. Sawa sawa.
Sasa mimi sifanyi hivyo, isipokuwa sasa mwenzako sinakuwa na kumisi tu
Sawa, nimekuelewa. Nitakuwa nakuja kila unapotaka.
kila siku.
Every day, every time.
Yaani mimi ndio maana nakwambia basi kandovo tu bora tuoane basi.
Unataka ndoa?
Wewe unafikiri mimi kutaka ndoa mchezo? Na mimi
Mimi nilifikiri unatania ujue.
Mimi niko serious unajua?
Are you sure?
Bana, tufunge tu bomani.
Kuhusu swala la mtoto bado sijapata fununu fununu alipo, lakini at least kuna kianzio pale.
Na sasa hivi yule Mwarabu naye katake place kweli mshikaji wangu.
Sasa ukiniambia kateke place mimi ndo tunakuwa sikuelewi kwa sababu mwisho wa siku mimi sijui nielekee wapi sasa.
Wewe ndio ungetakuwa mtu ambaye unakaa unamshauri huyu afanye vitu vya msingi. Unatuletea binadamu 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 gani hapa? Waende sasa, oh, binadamu wako hatuhitaji, tunataka binadamu wengine wa kuoa hapa.
Ningekuwa nahitaji wewe uwe hapa, ningewasiliana na wewe ufike hapa. Ila kwa sasa na shida na mwanangu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.